Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Alhaji Othman Masoud Othman, amesema nchi ya Zanzibar imekuwa ni kivutio cha wageni tangu asili kutokana na ukweli kwamba ilitangulia kupata elimu ya dini mapema zaidi ya mataifa mengi ulimwenguni.
Nimeshukuru kuona kwamba msikiti huu umeitwa Masjid Nuru Andalus. Umeakisi mambo mawili. Umeakisi lile la ibada, lakini pia umeakisi historia yetu na utukufu wa nchi yetu katika masuala ya elimu ya dini yetu, katika masuala ya dini yetu kwa ujumla. Na hii kuitwa Andalus, naamini kwamba si jambo la kwamba limekuja jana na juzi, ni jambo la zamani.
Mheshimiwa Alhaji Othman ameyasema hayo leo akiongea na waumini wa dini ya Kiislamu katika hafla ya ufunguzi wa Masjid Nur Al-Andalus uliopo Kilimani Tazari, wilaya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema wageni kutoka kila pembe ya dunia walipenda kutembelea Zanzibar kwa dhamira mbalimbali ikiwemo kujifunza, hasa baada ya kuvutiwa kutokana na uzuri wa asili uliojengeka, pia kwa mandhari ya kuvutia, mila na silka bora za wakazi wake.
Lakini wengi waliokuja wamekuja wakakuta kwamba jambo la imani, jambo la dini na jambo la elimu ya dini limekuwepo muda mrefu. Na ndio maana utakuta kwamba Zanzibar hili litufunze sana.
Naye mkurugenzi wa mipango na rasilimali watu katika ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, Sheikh Othman Mohamed Saleh, amewataka waumini wa hapa visiwani kujitahidi kuchunga maadili mema ili kuunga mkono mapambano dhidi ya vitendo vya udhalilishaji nchini.
Nasema kwamba tufundishe akhlaq, tabia njema, kwa sababu sasa hivi tumefikwa na maafa makubwa sana. Mmomonyoko wa maadili uko mkubwa sana, na kwa kuwa mmomonyoko wa maadili ni mkubwa, tunafanya kazi nyingi, lakini hata baraka hazina, kwa sababu mmomonyoko wa maadili ni mkubwa sana.
Akitoa salamu za wafadhili waliojenga msikiti huo ambao ni Waislamu kutoka nchini Ubelgiji, Sheikh Hamoduchi Abdusalam amesema waliamua kutekeleza ujenzi huo hapa visiwani kutokana pia na kumbukumbu za vitabu vya tangu zamani vilivyoitaja Zanzibar kwa jina la Andalus ya Afrika kwa umuhimu wake katika elimu ya dini, mila, silka njema na ustaarabu mzuri duniani.
الأندلس عاشت قمة في العلم وفي العطاء وفي الرفاهية وفي التعايش والتسامح بين الأديان، وهكذا كانت بلادكم.
Na Andalus iliishi kwa muda mrefu sana ikiwa kama ni yenye kupata maendeleo makubwa kidini, na ilikuwa watu wake wanaishi kwa kufahamiana, wanaishi kwa uzuri na salama wao na zile dini nyingine isiyokuwa dini yao. Na hakadha, na hivi ndivyo mlivyo nyinyi Wazanzibari.
Viongozi mbalimbali wa jamii, dini, serikali na waumini wa Kiislamu wamejumuika katika hafla hiyo wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud. Nikiripoti Abeid Khamis, ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.